Kwamba mume akiyafanya haya mambo huonesha kwamba huyu mume ampenda sana mkewe na ampenda mapenzi ya ukweli, na ni sehemu tofauti tofauti nyumbani. Mwanzo, ukiwa wewe mume, ukiwa nyumbani, wapenda saa zote kukaa karibu na mke wako. Kuna watu hawajawahi kukaa yeye na mkewe pamoja. Hata akikaa sitting room lazima yeye akae huku, mke akae kule. Huona yeye akikaa na mke pamoja, na yeye ameshakuwa mwanamke, basi usilale naye pia kitandani. Bal kuna wengine wana na unyanyasaji, yani tuseme kuna sofa set, makochi, mke hakubaliwi katika mila yao akae sehemu ambayo kwamba mume amekaa. Mke lazima akae wapi? Chini. Naam, wako watu mila yao na ni Waislamu, mke sofa set hini, zulia tini, mume akiata keti juu, linyoshe na miguu, mke aje anze vute vute soksi, na ule mke akitaka kuzungumza lazima akae pale chini, ndo mume wangu, mume wangu. La, wajua mke si mtumwa. Mke ni situl bait, ndio mama, ndio nana, ndio malikatul bait, ndio mfalme wa nyumba. Sasa suala la kwanza, vipi wewe ukiwa nyumbani wapenda, wafadhilisha, ni katika mapenzi yako kukaa karibu na mkeo au wapenda kukaa kaa mbali? Kuna watu mpaka nyumbani lazima waasiliane, kuwe kuna connection baina yeye, mwambie mamako kadhaa. Kwa nini amwambie mamake kadhaa, usende wewe ukamwambia mumewe? Mwambie mamako aniletee maji baridi, mwambie mamako anitengezee chai. Haula wala. Toka wewe paka pale alipokuweko, mke wangu natamani chai, mke wangu nimeimiss chai yako, tena nimeata chai ofisini. Ya salam. Kwa hiyo kitu cha kwanza jiangalie wewe unapokuwa nyumbani, vipi kupendelea kuwa karibu na mkeo. Ikiwa ulikuwa huna, jifundishe. Ikiwa ulikuwa unao, lithamini hili jambo. Jua ni jambo ambalo kwamba mkeo wakati ukienda safari atakwambia, natamani nikiingia sitting room na vile nikiliona lile kochi huwa nakumbuka nikiwa na wewe, leo mwenzangu huko nasikia majonzi. Lakini kuna wake lao wakitaka kumwambia mumewe atamani jambo gani, kumwambia ngoja nde kitandani, maana hana pingine akumbukapo huwa pamoja na mumewe ila kitandani. Makosa. Hawajui kula pamoja, hawajui kukaa pamoja, hawajui kuzungumza pia, kukaa tu twataka tutie story. Kwa hiyo mwanzo tizama hapa. Kisha vipi mke wako anapokupa maoni, unao wakati wa kuyasikiliza? Hatujazungumza kuyatekeleza, si tuko kuzungumza tu yeye yuwakupa maoni namna gani anapokwambia, bwana mume wangu nataka kuzungumza na wewe, nataka maoni kwako wewe, au nataka kukuadvise katika mambo yako. Pengine ni mambo yako wewe. Wewe kila ukija stress, kila ukija mume wangu mimi naona haya matatizo mingi, kuna maoni nitaka nikupe yatakupunguzia. Wewe utaniambia nini? Mimi nishawakusanya bwana watu wenye ma PhD. Wajua hizi karatasi hizi ma certificate yameharibu watu wengi sana. Kuna watu Mungu amewajalia wana fitana khilqia, akili ya kimaumbile, aweza kumchallenge mwenye PhD mpaka akashangaa. Kisha tunataka tuyue hawa wasomao. Ukimsikia mtu ni doktor, kuna watu wakisha kusikia mtu huu doktor, jua yule doktor ni limit, ni fani maalumu tu.
Ni fani maalum amekwenda kuspecialize nayo basi. Kwingine ukimdara mtupu hana lolote. Wajua asiyesoma akisikia lile sifa jina, hey, bwana huyu una PhD katika nini? Kwa fani zote ingekuwa raha. Huyu ni doktor kwa fani gani? Na pengine doktor mwenyewe ni katika ziraa. Mnahitaji ukulima, agriculture. Basi amesimama, una aya mbili usema sikize doktor. Doktor huyo ukimtia katika bahari ya udhu ukampekua sawa sawa, akupe hikma. Kwa nini tuoshe uso? Kwa nini tuoshe mikono? Kwa nini tuoshe kichwa? Kwa nini mimi nikiwa na janaba, janaba manii ametoka, nisioshe dhakari kwisha ndio nikaoge mwili mzima? Kwa nini mimi nimetoa manii ametoka kila mahala? Hamna kitu, kwa sababu doktora ni fani maalumu tu, amespecialize akaitwa huu ni doktora katika mustalah alhadith, huu ni doktora katika tarehe, huu ni doktora katika jiografia, huu ni doktora. Usibabaishwe ukaona mtu huyu doktor ukaona khalas ni doktor, sio dokta, doktor kwa mambo yote. Hata madaktari hawa utasikia huyu ni specialist wa kizazi, ni maana ukienda na mashikio atakutibu. Kwa hiyo ni fani tu maalumu. Kwa hiyo usiseme wewe mume, mimi nimekaa na madoctors nikawa advise. Yujadu fi nahri ma la yujadu fi bahri. Bahari na mto mkubwa ni upi? Ha? Mbona si hakuna ajuao bahari ha? Lakini kuna vitu viko mtoni, baharini hakuna, au hujue? Kuna vitu hupatikana kwenye mto tu, baharini lao ukaenda bahari zote, zile bahari zilizoko ulimwenguni zote, huwezi kupata vitu hivyo ila ndani ya mto. Seme bwana, huna haja kwenda kwenye bahari wewe, huna haja kwenda kwenye mto, twenzetu baharini tutapata. Hupati, nenda mbio bahari zote, tia majarife, tia kila aina uvuvi, huwezi kupata. Ni nini kuonesha kwamba usijione wewe ni mkubwa ukaona ukadharau, hichi kitanifaidisha nini? Yujadu fi nahri ma la yujadu fil bahri. Upo. Kwa hiyo mke wako aweza kukwambia jambo ukashangaa, aweza akakupa fikra hao madoktora wote. Isifalie dafu. Na nikupe, kuna hodari kama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwetu katika Uislamu? Uko? Hakuna. Na utakidi uko, basi hoyo Uislamu wake hauna shaka. Sio kwa una shaka, hauna shaka kwamba si Uislamu. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam wakati wa Fathi Makka, Fathi Makka ilikuwa Ramadhani. Wakati wa Fathi Makka jua ilikuwa jua kama kipindi hichi sasa Arabuni watu hulia kitana huko, wana bahati hula tende fresh, lakini na ile jua lenyewe mpaka wailapo ile tende mwanzo imewala vizuri. Angalia wewe, kama nafikiri leo au kesho Dubai itafika 53 degree. Yaani mpaka wametangaza mtu gari asijaze full tanki. Kuna uwezo za gari ukijaza full tanki na ule mvuke ikafanya nini? Kalepuka. Na mafuta yao ni mafuta original, si kama ya huku kwetu Kenya yaoshwe yaoshwe. Ala kulli hal. Sasa wakati wa Fathi Makka jua kali, jua kali. Mtume swalla sallam awaona maswahaba, na wakati huo si wakati huu walopata kwamba kila mahala kuna ma AC. Wakati huo makhaima ni mahema na hakuna miti. Maka ni ardhi batha, haina miti ya kujifunika, miti ni michache sana. Maswahaba wamekuwa wanyonge. Mtume sallallahu alaihi wasallam, jamanini, kuleni, ruhusa, si lazima kufunga hali namna hii. Maswahaba kila mmoja muangalia akiondoka, hakuna hata mmoja alokula. Yani Mtume swalla sallam awaambia kuleni kwa kuwasikitikia, hakuna hata mmoja, basi mko tayari mufe na saumu zenu, tutakufa na saumu zetu. Mtume swalla sallam likampa dhiki lile jambo, kuona kwa nini mimi nawasikitikia, kwa nini wasinisikilize? Arudi kwa Kwa mke wake Ummu Salama. Ilikuwa hapo yuenda zake kwa Ummu Salama. Akiingia kwa Ummu Salama, Ummu Salama automatically amfahamu kwamba huu uso sio wa kawaida. Unani mume wangu? Na hapa napenda kuwahusia wanawake wanapowaona waume zao wamerudi na stress, ikiwa ukimuuliza hupata mazuri, muulize. Ikiwa ukimuuliza huwa mbalaa, muate na dhiki zake. Usimpe chai, usimpe mai, usimuulize nikuletee chai. Usimuulize tena cha pili, muate. Zikitua na wewe angalia shughuli zako. Kwa hiyo mara nyingi wanawake hutuharibu sisi. Wewe umeudhiwa kazini, uingie na nyumbani na dhiki, niate bwana, mimi mwenyewe nina hasira zangu. Hasira ni huko, si hapa. Mimi usiniletee hasira. Hasira wabakishie huko huko, ni makosa ya nde ya wate nde. Na ndio ukaona tumewekewa sunna, wakati waingia nyumbani upige nini? Bismillah. Kwa nini? Kwamba mimi sasa niko natoka kwingine naingia. Kwa nini usiingie tu? Ili ujikumbushe, bismika Allahumma walajna wa anta aulajtana Allahumma inni as'aluka khairal maulaj wa khairal makhraj. Unaona? Wajikumbusha, bwana, mimi nilikuwa wapi? Nde. Sasa naenda wapi? Ndani. Nde si ndani, ndani si nde. Ya nde ni ya wate nde, ya ndani ni angalia ya ndani. Miskini mumkeo amekaa akusubiri, kuna mazungumzo muhimu, wewe ukiingia stress tele. We mke usimuulize kheri wala shari, usimwandikie mai wala usimwekee tauli, mwate atafute mwenyewe. Ndipo siku ya pili atafanya adabu, akija, mke wangu jana mmekuja hata sikupata maji. Utapopata maji umepata zile hasira zako. Ukija hapa teremsha hasira, nitakupa maji. Una hasira, mwate ajipakulie mwenyewe, ndio atatia akili. Ummu Salama kwa kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam yuaulizika, akamuuliza unani? Akamwambia, nimewaona masahaba hali zao mbaya, wamedhoofika kwa saumu, nimewaambia kwa nini hamuli? Hakuna hata mmoja alionijibu mimi ankala. Akamwambia ulivyofanya sivyo. Nifanye vipi? Akamwambia, akamtukulia glasi akamtilia maji, sema hatoka nde, hasimama, haya kunwa. Mtume hakuna na kitu, bismillah akanwa. Watu Rasulullah hunwa, Rasul, kila mwana akakimbilia. Maana akamwambia, muona lugha nyepesi. Wewe wataka watu wale, wewe umefunga, watu wapenda kufutaba wewe. Angalia ulipokula, umemwambia mtu wewe kula, wewe umekunwa tu. Kila mwa Rasulullah tabani alikuwa utafuta hiyo fursa kuona vile kama chembele cha Waswahili umeona ameanguliwa nini mwezi, ikabidi wale. Ushauri ulitoka kwa nani? Mwanamke. Kumpa nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wewe hutaki kupokea ushauri wake, wewe hutaki hata kumsikiliza.
Mimi naitwa Isaac Paskari Tibu.
Kuna watu hata kumsikiliza ule mkewe aona hana thamani ya kusikilizwa. Kwa hiyo kitu cha kwanza baada ya kuwa wewe wapenda kukaa na yeye, kadhalika kupenda kumsikiliza. Msikilize mwenzako, hujui waweza kufaidika na kitu gani. Kadhalika ikiwa mke yazungumza na wewe, je, yusharidu dhihnahu hunaka wa hunaka? Maana saa ingine ona naam, sasa makosa makosa, msikilize. Naam, mpe ile laftul intibah, attention. Marhaba mke wangu, wewe lazima uwe na program. Ukiingia nyumbani, simu kama skrini ni hivi, eka hivi basi, jiwekee time. Hizi dakika 5 ni mimi na mke wangu tu, dakika 5 fulani, watoto fulani fulani, ndo nishika huku nivuta huku, hata usiwaambie, yani wewe waeke free mwili wako.